Mtayarishaji wa maiti za ajali ya MV Nyerere David Maligana amesema mila na desturi za kabila la Kikara katika kuandaa miili ya marehemu zimekuwa changamoto katika zoezi zima la uopoaji wa miili katika eneo hilo.
David Maligana, mhudumu wa chumba cha kuhifadhia maiti, kituo chake cha kazi ni katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, lakini kwa takribani juma moja yupo hapa katika kisiwa cha Ukara palipotokea ajali ya MV Nyerere.
Siku ya tukio nilipofika usiku nilikuta hali ni mbaya sana. Maiti zilikuwa ni nyingi zaidi ya 100, na kesho yake ziliendelea kuwepo kwa wingi sana. Nikatoa mawazo kwa ajili ya kuanza kuzifunga sasa ili zisiwe na hali ya kutawanya uchafu na nini, na zisiwe katika hali ya kutisha.
Zaidi ya maiti 200 za ajali hiyo zimepita katika mikono yake, akipokea baada ya kuopolewa majini, kuiandaa, kuihifadhi na kisha kuikabidhi kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.
Miili iliyozama kwenye maji inakuwa imekwisha kuharibiwa, kwa sababu ni mtu ataibuka na siku mbili na siku tatu amekwisha kuharibika, amevimba kwa sababu ya hali ile ya kufight, kupingana ile ajali ambayo anaipata. Kwa hiyo mwili unakuja umevimba, umekwisha kuharibika. Kwa hiyo tunachofanya, kuna namna zake za kutengeneza hiyo miili ya watu waliozama.
Si kazi rahisi wala inayopendwa na wengi, ni kazi inayodhaniwa huenda inahitaji ujasiri wa ziada.
Situmii bangi, situmii mapombe, sio mtu wa ovyo ovyo. Naandaa mwili wa marehemu kama mtu amesinzia kwa muda wowote ambao ndugu anataka. Nina uwezo huo.
Naaminika bado kuna miili mingine ipo chini ya maji. David anawatoa hofu ndugu waliokata tamaa ya kuzitambua maiti zinazoendelea kuopolewa.
Miili tunayoikuta sasa hivi kwa sababu imekaa karibu siku 4, 5, 6. Kwa tunavyoikuta miili hii unakuta asilimia kubwa ngozi ya juu haipo kwa sababu ya mwili ule umeanza kubadilika. Maana kitaalamu sisi tunasema dead body change after death. Mwili unabadilika baada ya kuwa umepoteza uhai. Kwa hiyo katika hali ya kuendelea kuendelea mwili mwisho ngozi ya juu inababuka. Lakini kwa sababu uko kwenye maji, kufikia hatua viungo kuanza kutoka kwenye mwili na huwaga ni ngumu sana. Ina uwezo wa kukaa siku 3 mpaka 4 ikiwa salama kabisa katika hali aliyotoka, kwa sababu tuna vifaa maalum vya kuweza kuutengeneza ule mwili.
Anajivunia mafanikio ya kazi yake na hata kufikiria kumrithisha kazi hiyo mmoja kati ya watoto wake.
Lakini na kijana wangu sasa ambaye sasa ana miaka 2, Danieli. Nimwambia Danieli, wewe cha kwanza unavyofikisha miaka 4 5, nataka nianze kuwa na wewe ofisini kama nitakuwa bado naendelea kufanya kazi hii.
Kazi ni kazi na kila kazi ina changamoto na uzuri wake, lakini moyo ulioridhia kufanya kazi upo radhi kufanya chochote. Kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Ukara, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.